Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF anaitwa Halfa Selemani Halfa amefariki dunia. Sasa vyama mbalimbali vya siasa na viongozi wa kisiasa wamekuwa wakituma salamu za rambirambi ama pole. Miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa nchini Tanzania waliotuma salamu za pole ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter ametuambia kwamba poleni sana mwenyekiti Ibrahim Lipumba na wanachama wa CUF kwa msiba mkubwa wa Mheshimiwa Halfa Halfa uliowakuta. Ni msiba wetu sote, mmempoteza kiongozi wa kada wa CUF wa kuaminiwa na kutumainiwa. Mimi nimempoteza rafiki wa muda mrefu. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, ana tweet kwamba poleni sana mwenyekiti Ibrahim Lipumba na wanachama wa CUF kwa msiba mkubwa wa Mheshimiwa Halfa Halfa uliowakuta. Ni msiba wetu sote, mmempoteza kiongozi wa kada wa CUF na kuaminiwa na kutumainiwa. Mimi nimempoteza rafiki wa muda mrefu. Kiongozi mwingine aliyeonyesha masikitiko yake kuhusiana na kifo hicho ni Lazaro Nyalandu. Yeye alikuwa mbunge wa CCM kabla ya kuhamia zake Chadema na kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chadema kanda ya kati, nafasi ambayo anaishikilia mpaka hivi sasa. Yeye ametweet kwamba rest in peace kaka Halfa, so much pain. Rest in peace kaka Halfa, so much pain, akiwa anamaanisha kwamba pumzika kwa amani kaka Halfa, ni maumivu makubwa haya. Lakini mbali ya hivyo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba anasema kifo cha katibu mkuu wa chama hicho Halfa Suleiman Halfa kimeacha pengo kubwa katika chama hicho. Halfa ambaye amewahi kuwa mbunge wa Gando kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2015 amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Jumanne Machi 31, 2020 katika hospitali ya Aga Khan alikokuwa akipatiwa matibabu. Profesa Lipumba ameeleza hayo Jumanne ya leo wakati akizungumza, ambapo anasema kifo cha mwanasiasa huyo na mtendaji mkuu huyo wa chama ni pigo kubwa. Msiba mzito kwetu. Tumepokea salamu nyingi za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, akiwamo Rais John Magufuli ambaye ametoa pole kwa familia na chama cha CUF. Katika salamu zake, Rais Magufuli amesema wamefahamiana na Halfa tangu mwaka 1995 wakiingia bungeni kwa mara ya kwanza. Rais Magufuli ameambia Halfa alikuwa rafiki yake tangu wakati huu, amesema Profesa Lipumba ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Profesa Lipumba amesema Halfa alikuwa nguzo muhimu na mzoefu katika siasa za Zanzibar na Tanzania bara. Kifo chake ni pigo kubwa kwa wanachama wa chama hicho. Halfa alikuwa mzalendo mwenye mapenzi na wananchi wote na alikuwa mzoefu kwenye masuala ya siasa za Tanzania na Tanzania bara, anasema Lipumba kwenye sauti ya upole. Machi 16, 2019, Halfa alichaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la CUF kuwa katibu mkuu wa pili wa chama hicho, akichukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alivuliwa wanachama. Halfa amezikwa leo saa 7 mchana katika makaburi ya Kisutu, wilaya ya Ilala. Upande wa pili hapo hapo kuhusiana na kifo chake Halfa, mwenyekiti wa chama cha wananchi cha ACT Wazalendo anaitwa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye kimsingi amewahi kufanya kazi na Halfa, amesema aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Halfa Suleiman Halfa alikitumikia chama hicho kwa uwezo wake wote. Kupitia taarifa yake kwa vyombo vya habari aliyoitoa, Maalim Seif ambaye ni katibu mkuu wa zamani wa chama cha CUF amempa pole mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na kubainisha kuwa chama kicho kimepoteza mtu muhimu. Pamoja na kasoro zake za kibinadamu, alikuwa mzalendo aliyekipenda na kukitumikia chama chenu cha CUF kwa moyo wa dhati. Alijitahidi kutumia uwezo wake wote kukiimarisha chama chenu. Hapana shaka kifo chake kimeacha pengo kubwa, anasema Maalim. Ameongeza, hatuna budi kurudi kwa Mungu, kila kiumbe ataonja umauti. Mwenzetu siku yake imefika, ni wajibu wetu kumshukuru Mungu na kumwombea marehemu. Mungu amsamehe dhambi zake zote, amlaze pema na wafiwa awape subira.
Kwa upande mwingine, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chenyewe kimetuma salamu za rambirambi, ambapo katika taarifa yake iliyotolewa inaeleza chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kimetuma salamu za pole na rambirambi kwa familia ya ndugu Halfa Suleiman Halfa na chama cha wananchi CUF kufuatia msiba wa katibu mkuu wa CUF uliotokea usiku wa kuamkia leo akiwa hospitali ya Aga Khan alikokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Akitoa salamu hizo leo baada ya taarifa ya msiba huo, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema kuwa amepokea habari za kifo cha marehemu Halfa Suleiman Halfa kwa majonzi na masikitiko makubwa, akisema kuwa ni pigo kubwa kwa familia, viongozi na wanachama wa CUF. Katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa Mnyika amesema kuwa alimfahamu marehemu Halfa Suleiman Halfa akiwa mmoja wa viongozi wa muda mrefu katika siasa za upinzani nchini. Nilifanya naye kazi alipokuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati naingia bungeni, yeye alikuwa mmoja wa wabunge wa muda mrefu akiwa anawakilisha jimbo la Gando Zanzibar tangu mwaka 1995. Tunatoa pole zetu za dhati kwa familia marehemu Halfa Suleiman Halfa kwa msiba huo nzito. Pia ni kwa niaba ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na Chadema kwa ujumla, natuma salamu za pole za rambirambi chama cha wananchi CUF, viongozi wake na wanachama wote wa chama hicho kwa msiba huo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na faraja wakati huu wa maombolezo, amesema Mnyika. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa na familia ya marehemu Halfa Suleiman Halfa, marehemu amefariki usiku wa kuamkia leo akiwa hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imetolewa Jumanne ya leo Machi 31, 2020 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chadema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.